Bana, safari yetu ya kuelekea Kizimkazi inaendelea na sasa hivi tupo ndani ya usafiri wa Fisherman Tours and Travel. Fisherman Tours and Travel ndo ambao wanatusafirisha, wanahakikisha tunatoka popote pale tukiwa hapa Zanzibar. Na hata kama una shughuli zako zozote za kiutalii kama hii ambayo nataka nikwambie sasa hivi, unaweza ukawasiliana na Fisherman Tours and Travel ambaye pia tour guide ambaye anatuelekeza yupo hapo mbele bana, anaitwa Ahmada. Umeelewa? Davis, ule wimbo unaimbwaje?
Amada, Amada.
Umeelewa.
Sio wengine kidogo sio waimbaji.
Sasa Ahmada, hii miembe hii ilikuwaje kwaje ikawa maarufu afu ikawa imejipanga ikawa hivyo mingi?
Hey. Hiyo miembe asili yake sio kama ilikuja tu. Hiyo miembe kuna mwanamke fulani hapo ambao kwa alizaliwa na ni mtoto wa sultani kwa miaka hiyo. Alizaliwa mwaka 1828
Okay.
na alikuwa kama binti ya sultani.
Naam.
Umaarufu alikuwa kama Bihole. Sasa kihistoria inasemekana hiyo miembe ndo alopanda hiyo miembe. Sasa historia inabadilika. Kuna wengine wanasema kila kwenye shina la mwembe kuna kichwa cha mtu.
Okay.
Kuna wengine wanasema kwa vile huyu bibi alikuwa mzuri sana, ilikuwa anakamata wanaume, anakwenda analala naye, then ili siri isitoke anamkata kichwa. Hicho kichwa ndo kinapandwa chini ya mwembe. Hiyo ndio bwana sema baadhi ya watu, lakini actually hiyo ni miembe imepandwa na ya kihistoria, imepandwa na huyo Bihole wenyewe enzi hizo.
Okay. Kwa hiyo miembe ilikuwepo kabla ya vichwa kuwekwa.
Miembe ilikuwepo kabla vichwa kuwekwa. Hiyo vichwa kuwekwa ni watu wanasema katika kukuza ile attraction something.
Okay. I see. Maana imekuwa maarufu sana na namna ambavyo imejipanga, kila mtu anatamani kujua kwa nini imejipanga hivyo.
Hiyo miembe imejipanga hivyo kwa sababu ya good attraction ya hilo eneo, alafu vile vile ku provide shade
Okay.
kwa eneo hilo au kwa hao wakazi wa eneo hilo. Wakati mwingine wanakaa barabarani hapa pembezoni wakiuza biashara zao kama unavyoona, kama matunda, nazi, hata chaza wakati mwingine alikuwa anauza kipindi hicho.
Chaza.
Chaza kutoka pwani kabla ya kujengwa soko lile pale ambalo kwa mmeliona. Mwisho wa miembe kulikuwa na mabinti wanakaa kitako kwa ajili ya kuuza hizo chaza zenyewe.
Kuna kipindi nilishawahi kuona watu wanauza pale mwisho wa mwembe pale ukiwa unaelekea Kizimkazi, na sasa hivi tupo kwenye roundabout nyingine hapa ya kuelekea Kizimkazi, hii ambayo Chama anakuonyesha sasa hivi. Kuna kwenda Makunduchi, kuna kwenda Matemwe, Uzi, Uroa, Zanzibar Town, kote hapo. Lakini hapa ndo kama roundabout kuu ya kuelekea Kizimkazi. Nadhani umeiona vizuri, na katikati kuna bango kubwa la Kizimkazi Festival, na hii ni Road Kizimkazi Festival 2024. Umepata kuelewa hiyo njia ukiwa unapita, ukiwa unatokea mjini utaiona miembe mingi imepatikana. Kama ulikuwa ufahamu kwa nini hiyo miembe ipo jinsi ilivyo, hiyo ndio historia yake fupi kabisa. Kwa hiyo endelea kuketi nasi na kuwa nasi mpaka ambavyo tutafika Kizimkazi, kwa sababu hii ni Road to Kizimkazi na hii ni Crown Media. Jina langu naitwa Temidayo. Timu yetu sasa, hii timu inayofanya vitu vyote vinaonekana. Kwenye drone yupo Alchama, tupo na Davins. Davins ni huyo hapa jamani, mnamuonaga zile video kali ni hapa ana edit eti WhatsApp. Chama ndo ameshika hiyo drone ana shoot sasa hivi picha kali, kwa sababu zinashutiwa na mtu ambaye ana maana kabisa. Asanteni, endelea kufuatilia Crown FM TV, Instagram, Twitter, kote huko na YouTube bila kusahau. Ciao.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.